Niambie mwenzangu. Haisee, si mchezo. Yaani nimeipata hii taarifa sikufichi, sikuwa sawa kabisa. Ndio hivyo, hatuna budi kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sema mnachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kuwa karibu sana na Fatma. Kwa sababu Fatma kafiliwa tena na mama, hivyo anahitaji sana ukaribu wenu. Kamwona tu yuko peke yake, mfateni, mpotezeni mawazo eh. Haya, hebu subiri kwanza dakika moja, maana naona nasikia kama adhana. Nitakurudia dakika 0. Sawa.
A few moments later.
Halo. Ehe, haya sasa niambie. Ah, ni kweli nilikustopisha kwa sababu kisheria Muislamu anapoisikia adhana anatakiwa aache kile anachokifanya ili kuiacha adhana iliye mpaka imalizike. Ndiyo, adhana inatakiwa ipewe heshima kwa sababu hata ukiwa unatembea unatakiwa usimame adhana iliye ndio uendelee kutembea. Hata ukiwa unasoma Qur'ani unatakiwa utulie katika kile kituo ulichokomea kisha uendelee tena. Sio maneno yangu, ni maneno ya Mtume Muhammad. Hivyo adhana tunatakiwa tuipe heshima. Leo hii mtu adhana inalia, kama ni mpira ataendelea kucheza mpira. Mtu adhana inalia na ataendelea kufanya mambo yake. Hapana, tuko katika makosa. Na ndio maana hata mimi nilipokuwa nikiongea na wewe, nilivyoisikia adhana nikakustopisha kwanza, kisha nikakurudia tena. Basi haya, muwe na siku njema. Sawa. Ewe ndugu Muislamu, adhana kwetu ni wito. Adhana kwetu ni wito, ni wito ambao unamuita Muislamu yoyote kwenda kumwabudu Mola wake. Na tumeambiwa kwamba itaqillahi haithu makunta, mche Mola wako popote ulipo. Kwa hiyo adhana ni kiashiria kimojawapo ambacho kitakujulisha wewe kwamba sasa hivi ni wakati wa kwenda kumwabudu Mola wangu. Vipo viashiria vingine kwamba kulitizama jua, lakini leo tunaizungumzia adhana. Igizo hili lilikuwa linalenga ya kwamba jamani, tuiheshimu adhana. Sisemi mimi, ila amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale Muislamu anapoisikia adhana ni vema akasitisha kile anachokifanya ili adhana iweze kupita, kwa maana ya kwamba adhana inatakiwa iheshimiwe. Ndo pale Mtume aliposema kwamba hata mtu akiwa anatembea basi asimame adhana ipite. Hata kama mtu alikuwa na shughuli yoyote anaifanya basi aiache adhana ipite. Na akaongezea Rasulillah kwamba hata mtu akisoma Qur'ani basi atulie kwanza, kisha adhana ipite, then aendelee. Sikuwa na mengi, ni hayo tu, mpaka siku nyingine tena. Wahadha, assalamu alaikum.